Mandeka Kiboswa. Nikasomea Kisii, nikasomea Nairobi, nikasomea nje, nikasettle Mombasa. Kwa hivyo nafanya kazi Mombasa, hotelia, nafanya kazi Mombasa kama human resource manager, nafanya kazi Mombasa as an engineer, na now nafanya kazi Mombasa kama pastor. Amen. I have a wife in Mombasa, who is a doctor. She takes care of my kids. They are big grown-ups. Na wajukuu pia wako wanakuja, na nashukuru Mungu kwa wema wake. Amen. Nimeambiwa tuko hapa, mwimbaji yuko hapa, tuende. Alisema 1 hour, kaimba 1 hour, bado 3 hours. Nasikia. Mimi sitachukua muda mrefu. Twende kwa neno la Mungu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Amen. Ngapi wana furaha asubuhi ya leo? Basi salimia jirani yako kushoto kulia, mpe high five kwa niaba yangu, mwambie Yesu anakupenda. Ana smile. Ana smile. Kweli. Tunafungua Biblia zetu katika Injili ya Bwana Yesu Kristo, kitabu cha kwanza katika Gospels, that is Matthew. Mathayo Mtakatifu. Mlango ni wa 14, mstari kuanzia mstari wa 22 hapo. Matthew chapter number 14 verse 22. Kama una nyimbo za Injili nimesikia mkiimba, but help me just read one stanza hapo kutafuta. Naenda namna hivi. Nina raha kwa mwamba wa imara. Namba 60 katika nyimbo za Injili. Nina raha kwa mwamba wa imara, kwa teso langu na ukimbilia, ni mwenye dhambi na iwe wako Yesu kwa miaka nafi. Najificha, najificha, mimi najificha, mwamba wa miaka nafichwa kwako, najificha Yesu, najificha Baba, mwamba wa miaka nafichwa. Wakati wa amani ama huzuni, niliposhikwa na majaribuni, kwa shaka la maisha, Yesu najificha, mimi najificha, Baba mwamba wa miaka naficha, najificha, mimi na Yesu. Biblia inasema Mathayo 14 mstari wa 22. Nafika pale 3 inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlima faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu Juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Na waliopanda nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Lord Jesus, I call upon your mighty name again this time in me. Use me as a vessel at this altar. Let your people get the message and the word that you have for them this afternoon to nourish them spiritually. Take care of them, Lord. Remove the fear in them, Lord. Let them be courageous in your word. In Jesus' mighty name we pray. Ninazungumzia kuhusu neno uoga. Ambia jirani yako, wacha uoga. Mwambie don't fear. Kuna shida ambazo hata Wakristo inawasumbua, nayo ni uoga. Kuna vijana hapa wamefika umri wa kuoa lakini hawezi kuoa. Ukimwambia anakwambia, ai, fulani ndoa ilimshinda, anakuhesabia watu 100,000 ambazo ndoa zilishinda. Anakuambia mimi siwezi. Hiyo si uoga. Hiyo si uoga. Kuna pia wasichana ambao hawataki kuolewa. Anasema my mother ndoa ilimshinda na my cousin, my aunt ndoa ilimshinda, why did I waste time? Hiyo si uoga. Kuna uoga ambayo imeshika watu hata kufungua biashara. Umesoma, una degree, umesoma, umefika pahali, lakini tu kufanya biashara unaogopa watu wataniona. Ati nikiuza mahindi, watu wataniona nikiuza mahamri, watu wataniona nikifanya biashara ndogo. Yaani uoga imeingia ndani ya watu wetu mpaka ya kwamba maisha imekuwa mazito kwa sababu ya uoga. Nataka nikutie moyo nikwambia kwamba neno ambalo tumesoma linakataa uoga. There is no vocabulary in the word of God ama Biblia kama nini? Uoga. Petero alikuwa rafiki wa Yesu na walikaa na Yesu na aliona kazi Yesu alikuwa anafanya. Wakati Yesu alikuwa na umati wa watu amewahubiria, aliuliza hao wanafunzi wake, ni jioni imefika na hao watu ni wengi, tuwape chakula gani? Wakamwambia Yesu, hata kama sisi tunaanza kufanya kazi hatuwezi kupata pesa ya kulisha watu. Hao watu ni wengi. Hiyo ilikuwa ni kwanza ya nini? Mwanzo wa uoga. Wakamwambia Yesu, we don't have food to feed these people. Waambie waende nyumbani. Yesu akasema ni usiku, jioni imefika. But they've been listening to the word. What can we do for them? Wakamwambia Yesu, haiwezekani. Hiyo sasa unaenda too much. Kama ndio ungemwambia Yesu anapenda kusumbua. What Jesus said, tafuteni chakula hapa. Walitoka wakinung'unika na hawakukaa, walirudi mbele wakamwambia Jesus, hapa hii chakula tumekuambia usikii. Kuna mtoto mmoja pale anauza nini? Mikate mingapi? Mitano na samaki ngapi? Mbili. What is that to us? Yesu akamwambia, mikate ngapi? Tano. Na samaki ngapi? Mbili. Ameleteni. They went ignorant. Shauri ya uoga. Walipoenda kupita yule mtoto, walikuwa kwa uoga. They thought they were wasting their time. But when they brought the 5 loaves of bread na samaki mbili kwa Yesu, Yesu alimultiply, wakala, wakashiba, umati ukala, Hata ila Biblia inasema vikapu 12 vikabaki chakula pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakabaki wakihamaki. How is it possible? Yesu akaona hawa wanafunzi wangu licha ya kuwa na mimi wana imani ndogo. And the same applies to us in the church. We don't want to believe that the salvation God has imparted in your life, ule wokovu Yesu ameweka ndani yako, unashinda vyote vya ulimwengu. Na katika huo wokovu, ukiwa una imani ya kutosha, hakuna jambo litakalo kushinda, hata liwe la uchungu namna gani. It will be just temporary, but Jesus will see you through. It doesn't matter how bad you think it is. It doesn't matter what people tell you about it. Hata kama ni magonjwa wamekwambia hii ni kensa ya mama yako, dada yako. Mama yako alikufa na hii ugonjwa, baba yako alikufa na hii ugonjwa. Waambie to hell with that. I know I have Jesus who can heal me. Wacha uoga wakati unatishiwa na mwanadamu kama wewe. There is God. Petro, Yesu alipomaliza akaambia sasa, vukeni sasa mwende. You know, Peter came from a family of fishermen. Petro alijua mambo ya bahari, si kweli? Petro akamwangalia Yesu akasema, usemaje? Akasema, vukeni muende kule, mumechoka. Hii makelele na hii kazi imefanya gawa mikate imefanya nini? Mmechoka. Vukeni mto mwende kupumzike. Hawa Biblia inasema hawakuza Yesu anakuja kuja namna gani? Yesu anamwambia vukeni mwende kupumzike. Wakavuka wakaenda. When they were midstream, pale tumesoma. Biblia inasema Yesu alienda kuomba. Akaenda kuongea na baba yake. Lakini hao walipokuwa wanaenda wakaona bahari imefanya nini? Imechafuka. Mawimbi yanapiga ile chombo chao. Ile merikebu inapigwa na mawimbi. The Bible says Yesu kula alikuwa yeye alitoka na akaomba na akatembea juu ya nani? Akatembea juu ya maji. Akakanyaga juu ya maji anafuata, maana he knew what was happening. You see, when you live, when you wake up, hakuna jambo Yesu hajui. Hakuna kinachofanyika kwa maisha yako ambacho Yesu hajui. Hata wakati shetani anakuletea magonjwa na kujaribu, Yesu anajua. Labda shetani ameambia Yesu, wacha niende kujaribu Agnes, ama wacha niende kujaribu Simon, nione kama atakuja kwako. But some of us, badala ya kwenda kwa magoti kumtafuta Yesu, unasoma kwa ile mti imeandikwa Mganga Ramadhani wa ambaye anaponya magonjwa, Mganga Ramadhani jama, sio kitu kama hivyo. Wewe unasoma hiyo ilikuwa namba unapiga. Badala ya kutafuta Yesu, unatafuta Ramadhani mwanadamu kama wewe. Bwana asifiwe. Unatafuta Ramadhani kama wewe, mwanadamu kama wewe, ambaye hata ukienda kwake hana kiti, anakaa chini. Unasema huyu mganga ndiye atafungua nyota yangu. Nyota yangu iko wapi? Uliambiwa watu wanatembea na nyota zako. Unaambiwa huyu mganga ndiye atakutengenezea nyumba yako. Yeye mbona hawezi kutengeneza nyumba yake akutengenezea yako? Anakuambia lete kuku, lete mayai, lete pesa, unapeleka pesa. Kichwa yako ni mzuri? Hala, pepo la uoga limejaa ndani yako. Pepo la uoga linakusumbua. Pepo la uoga linakuhangaisha. Petro alipoona mawimbi imezidi, walianza kupiga kelele na wanafunzi wake wasema, hey, hapa Yesu ametuacha tufe. They were complaining. Yeye amebaki, sisi tufanye nini? Tukufe. But the Bible says, wakati walikuwa wanapiga kelele, wanapiga mayowe, they saw something like a ghost kinatembea kwa maji. Sasa hiyo ilileta shida kabisa. Wakaanza kulalamika na kupiga kelele. Sasa maji ndio hii tena, mapepo ghost inatembea kwa bahari. They did not want to understand the spirit of God to discern in them what was happening. Wapendwa, kuna seasons of life. Kuna wakati maisha inabadilika. Hautakula chapati na sima kila siku. Hautakuwa na amani kila siku. Hata Yesu alipitia mitihani. Who are you usipitie mitihani? Lakini Yesu alienda kuomba licha ya kuwa Mungu. The Bible says, wakati walianza kupiga kelele, Yesu alisikia akasema, wacha niwaambie. Akasema, usipige kelele, ni mimi. Tulikuwa tunafikiria ni pepo. Ni mimi Yesu. Petro akasema, hapana, I don't believe. Unajua Petro alikuwa kimbelembele kama wewe. Kama ni wewe Yesu, wewe fanya jaribu. Fanya nini? Ni jaribu. Yesu akasema, Petro, unataka kuingia kwa maji? Basi Unajua kuna saa zingine, mimi nimeweza bwana. Nyinyi hamwezi. Nyinyi hamwezi kunifikia. Sasa Petro akaruka kwa maji. Akaruka na akaona amesimama. Petro akatazama wale wenzake, akaona hawa hawezi, mimi na Yesu tuko sawa. So Petro started walking. Peter started walking towards Jesus, sio? Na Petro alipokuwa anatembea, kiburi kikaingia ndani yake. I'm an exceptional person. I'm like Jesus Christ. You see that pride? Siko hivi nafanyika huku kwetu hapa. Wewe wacha mtu ambaye alinunua gari ameteseka na baskeli ama pikipiki anunue Vitz peke yake, Vitz, Toyota Vitz, na akukute hapa bondeni hapa na maji imejaa, utajua ni yeye. Petro akataka kuonyesha yeye ni nani, si ndio? Akakosa kuweka imani kwa Mungu wake na akasema mimi Petro nitatembea kwa maji kama Yesu. Wakati alikuwa na hiyo kiburi, Biblia inasema mawimbi ilianza tena. Mawimbi ilianza kuja tena. Na Petro alipoona mawimbi yanakuja, badala ya kusema kwamba Mungu wangu yuko hapa, akawa na nini? Na wasiwasi. Haleluya. Akaanza kuwa na wasiwasi. Petro alipoanza kuwa na wasiwasi na ile kiburi chake, Biblia inasema akaanza kufanya nini? Akaanza kuzama. But the Bible gives Petro courage. Wakati Petro alianza kuzama, Petro aliita, alijua he is dying because Petro was a fisherman. Alijua hapa nilipo na hii nafasi nimeteremka. We never the Bible does not say that, but vile alianza kupiga kelele, ninaona kama maji ilikuwa imefika hapa. Akaona the remaining quarter ni kidogo sana, sasa ni time. Wakati alianza kuzama miguu akusema, akaona kama anaweza, but aliona maji imefika hapa, akasema this is now serious. It's not a quarter remaining. Biblia inasema akapiga mayowe akasema, Yesu, ninazama, fanya nini? Niokoe, nishike mkono. Biblia inasema Petro alipiga mayowe na akaita nani? Yesu. Hakuita baba yake, hakuita ndugu zake kwa merikebu waje wamuokoe. Petro aliita yule aliyemwambia shuka utembee kama mimi. The Bible says Petro alipoita akasema Yesu niokoe. Yesu alikuja na akamshika mkono, na Petro alipanda juu na akatembea juu ya maji na Yesu, wakienda kwa merikebu yao wakakaa. Na wanafunzi walipoangalia yale wakasema, hey, this is God. Huyu si mtu mwingine. Huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Mpendwa, umetembea katika mawimbi, umekataa hata kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Unaanza kusema nimekuja kanisani miaka nyingi sana. Unaanza kusema nimetoa fungu la kumi miaka nyingi sana. Unaanza kusema nimetoa sadaka miaka nyingi sana. Unaanza kusema nimeimba kwa madhabahu miaka nyingi sana. Unasema nimetunga nyimbo miaka nyingi sana. Wacha nikwambie, hata Petro alikuwa mhubiri. Hata Petro alikuwa anafanya kazi na Yesu, lakini aliposhikwa na kiburi alianza kuzama. But the Bible says Petro alimuita Yesu na akamwambia, Yesu niokoe. Mtu akaimba akasema, Petero wa Simoni alijaribu kupita juu ya maji kama Yesu. Alipoanza kuzama, kamuita Yesu, nishike mkono. Yesu akamuokoa. Wengine wanazama kwenye magonjwa na hali wanajua kwamba wazama. Wengine wanazama kwenye umaskini na hali wanajua kwamba wazama. Wengine wanazama kwenye fitina na hali wanajua kwamba wazama. Nishike mkono Yesu, nishike mkono. Wanaojua yale wanapitia, wanaojua ndoa zinatingizika, wanaojua hawana watoto, wanaojua hawajaoa hawakuolewa, wanaojua kwamba hawana nyumba, wanaojua kwamba hawana kazi, na wamesimama wanaita Yesu, Yesu atawashika mkono. Wanaosimama Yesu atawashika mkono.
Mwambie Yesu nishike mkono. Don't live in denial. Wacha kulia siku unalia mwanadamu. Kama Petro angelilia wanadamu waliobaki kwa boti, angezama. Bwana Yesu asifiwe. Kama angeita baba yake ambaye alikuwa chief fisherman, angezama. But he called on Jesus ambaye alijua. Mpendwa, utamuita Yesu lini? Utamuita Yesu lini? Katika hayo mawimbi ambayo uko nayo, una magonjwa unasema siwezi, madaktari wamesema siwezi, madaktari hawasemi, madaktari wanatibu, na anayeponya ni Yesu. Yesu akushike mkono, usizame katika magonjwa yale ambayo yamekiti ndani yako. Muite Yesu akushike mkono, zile shida unapitia za njaa za umaskini, Yesu akutoe ndani. Muite Yesu akushike mkono, hiyo ndoa inasukwasukwa. Alikuita darling sweetheart, sasa yeye anakuita wacha ujinga, toka. Mwambie jina la kwanza litarudi kwa sababu hayo mawimbi yamepita. Yesu ndiye mtuliza bahari. Mpendwa, don't believe in denial. Kusema ya kwamba nimeshindwa. Unajua many people don't understand. Wanadamu wanatengeneza vitu ambao haelewi. Na wanakuzungumzia na wewe unakubali. Mtu anakuja anakuambia, you know Katibu, you have failed. What you are trying to do here, you have. And then you stand up, you don't reply. You say, I have already failed. Who said fail means kwisha? Fail means first attempt in learning. Can I repeat for you? Umepata vizuri? The word fail, F means first, A means attempt, and I means in, and L means learning. First attempt in learning. Mwambie hiyo fail yako kwangu sio mwisho. It is my first attempt in learning. I will make it tomorrow. Don't say I failed in marriage, and my marriage has failed, and my business has failed. No, that's the first attempt in learning how to do business. That's the first attempt of learning to carry on your marriage life. So you must tell that person, I'm still working. I'm still working. Then nakwambia, wewe umefika end. Mwambie, your end is where you think you are. But to me, end means effort never dies. Your end to you is you are finished. But the end to me means encouragement. It means my effort is still on. It is never dead. So I'm working. So I'm working. So I'm working. So I'm working. I am going to my destination. Ninatembea, ninaenda. Bwana yangu yuko mbele. Pesa zangu ziko mbele. Kazi yangu iko mbele. I'm putting on an effort. Watoto wangu wako mbele. Biashara zangu ziko mbele. I'm putting on my effort. It has not come to an end. Don't say ati nimefika mwisho because you told me end. Anakwambia no, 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 no. No, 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 no. Mwambie no what? Unielewi? No to you means no. To me, means next opportunity. Yes. No to you means imefika. Lakini mimi nasema nini? Next opportunity is mine. This was not mine. Hii haikuwa yangu. Hii inakuja ndio yangu. Live positive in your life. Live positive in the way you walk. Hapana sema tu wakati uliisha. Wacha kusema ati nimefika mwisho. Ruth alioleka kwa nyumba ya Waisraeli. Mnajua hiyo story? Huyu Elimeleki alikuwa na bibi mmoja anaitwa Naomi, si ndio? Na kana vijana wawili, si ndio? Kilioni na nani? Na Maloni. Akatoroka Israeli kwa sababu ya njaa. Baada ya kumwambia Mungu, this is not our end. Yeah. My effort will never die in Israel. Akatoroka akaenda kwa marafiki zake wapi? Moabu. Na watoto wake wawili, Kilioni na nani? Maloni. Alipofika pale na bibi yake, akakaribisha vizuri akakaa. Hao vijana wake wakapata wasichana wazuri, Orpa na Ruth. Wakasema tutaoa nyinyi. They are going Nilienda Kenyatta for teachers, nilipoenda Mombasa kutembelea dadangu, nakuta kumbe hoteli industry iko. Nika change my career. Baada ya kwenda Kenyatta nikaenda utalii. I did food production, nikakuwa ile mabwana meupe kupika. I went to Mombasa, seven silos, nikachinja kuku. Nikafanya one year nikasema hapana. I want to go for management. I went to utalii for 3 years. I went to Switzerland. I went to France. Germany, naongea Kijerumani na Kifaransa. Nikarudi Mombasa. Seven Silos. Nikaona mshahara kidogo nikaenda Nyali. Nyali ukanipa mshahara kidogo nikarudi tena Seven. Nikakuta na mwenye Seven Hotel, anaitwa Smith, Seven Smith. Kaniambia, "Charles, I have only one girl. And this girl is here. I want you to marry this girl. Because I've seen you are smart, your character. I want to marry this girl. This hotel will be yours. In Germany, you've seen what I do." Ana hoteli, anatengeneza hivi vitu vya wanawake, saloon, sio hivi vitu vya kutengeneza na soko. Na akaniambia, "This property is yours with my daughter. I love Kenya. So marry my daughter." I was not married. But I was a singer in choir. But that man, akanipa mpaka Germany. I went and do my spiritual advance in Germany. But I said, I'm not going to do what my God has not told me. So I prayed. Then I asked myself, am I living because of money? No, I'm living because of the will of God. Naishi kwa neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeniambia niwache mambo ya walimu, anilete kwa hoteli, alijua ananipangia namna gani. So I said, no, I'm not going to do this. Let me pray. And I prayed. I said, give time. Give me time, one year, one full year. Sijaoa Helena, the daughter. We are just talking about no relationship. I called him and said, "Are you coming to Kenya?" Akasema, "I'm coming to Kenya with Helena and my wife. Prepare for wedding." Akasema, "You come." Alipokuja nikaenda kwa nyumba, supper. And I'm working in the hotel. Nikamwambia, yote nikamwambia, "I'm very sorry, sir. I cannot marry my daughter. I don't feel I should do that." Nikamwambia, "Thank you so much. Let's pray for your daughter, she'll get a man." Nikatoka, I walked out. That family was very bad. Wakasikia vibaya sana. Hata wakaripoti kwa my general manager, Dave Ross. Kaambia, "How do you think about this food and beverage manager?" So akaniambia, "He's the best." Kaambia, "He has given us very bad advice." Akasema, "Mungu yupo. Let them sack me. When this door is locked, this one is open." So I believe. When I prayed, the Spirit of God helped me. Ikiwa Mungu alitaka mimi nioe mzungu, ikiwa Mungu alitaka bibi yangu awe mzungu, ni angeniumba niwe mzungu. Angeniumba niwe mzungu. Ikiwa Mungu aliniumba Mwafrika, kwa nini nataka kuvunja culture ya Mwenyezi Mungu? My wife is an African and not a Mzungu. I'm not going to clash my culture and my color. Let my color be black, and black it shall be. And if there is any sibling, the black they should be. And that's what I prayed. I came home to look for my wife. Nilikuwa naona wazungu kule. And I came home. Wacha nikwambie bishop na kanisa, wale walienda kwa wazungu, wale waliolewa kwa wazungu, hakuna yule ambaye ana ndoa. My sister-in-law from Mbale married a mzungu who was a teacher. And Mulele something like that. They met there. Walikaa wakazaa watoto wawili, Cecilia and Noemi. And the man divorced her. She went to Rwanda, Rwanda akaoa Rwanda tena, akadivorce. Akaenda Sudan, akaoa Sudan, akafanya nini? Akadivorce. My sister-in-law is in Netherlands, Holland, without a husband, with the two kids who are married. Failure. The God who created you has not a spirit of fear. Mungu aliyekuumba hana spirit ya uoga. Mungu amekupa spirit ya ujasiri, roho ya kusimama, roho ya kusema no when it is no. Ruth aliambia Naomi, bwana yangu amekufa, ambaye ni mke wako, Wakabaki wanawake wangapi? Watatu without husbands. What happened? What happened to Ruth? Alimwambia Naomi, no, the pain you are going through as a mother-in-law. I know what you are going through, mama. Lakini mimi nataka nikwambie, aliyeleta kwa nyumba yako, aliyeniongoza kwa nyumba yako, sijui ni nani, lakini naamini Mungu wako ndiye alifanya hii kazi. Kwa hivyo Naomi, nisikize. I am now telling you as Ruth. Ninakwambia kama Ruth Mmoabu, I'm not your tribe, I'm not with you, but your son got married to me. I want to tell you this. Where you go, I will go. Where you die, I will die. Where you get buried, I will get buried. And when God heard Ruth talk like that, Mungu alibadilisha sako. Mungu alibadilisha nini? Ikiwa Mungu alibadilisha sako ya Ruth, usione akabadilisha yako. God is not a respecter of anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruth, mazungumzo yake peke yake yalifanya Mungu akakubali na akasema ingia sasa. What happened with Ruth? Mungu alimtengenezea njia mpaka akaoleka kwa Mwisraeli kule kwa baba yake, baba yake alitoka. Na katika kizazi cha Ruth ndio Yesu anafanya nini? Anatoka ndani. Let me tell you, sister. Let me tell you, brother. Let me tell you, my son, my daughter. Don't have fear ukija kanisani kwa Mungu. Usiwe na uoga katika kanisa la Bwana. Unaweza kuwa umesongwa na mambo mengi. Unaweza kuwa unapigwa na vita, unapigwa na familia, unapigwa kazini, una kazi, una pesa, unaona unajiita maskini. Don't have fear. Just keep walking and tell God, open my hands. Mwambie Yesu, fungua mikono yangu. Mwambie Yesu, fungua mikono yangu. Biblia inasema mikono isiyofanya kazi isikule. Yesu, nataka kula. I don't want easy things. Open up my hands. Na biashara yote Yesu atakuletea, it will give you money. Moses Kipshan is a Rwandese boy. Wakati Kagame Rwanda vita vinaanguka, mnakumbuka? Marefugee walikuja hapa Kisumu, si ndio? Walikuwa wengi. This boy Moses ended up in Mombasa. Alikuwa kwa trailer, akaja akatupwa reli. Akaanza kuhangaika kama kijana chokora. He ended up in our church. Sikujua. But this boy was just in the church. So one day, mimi unajua watu ni wengi. So one day akaja akanikuta. Bishop, I'm sorry. I'm just giving you a situation. Akanikuta nakaa kwa kiti plastic kama hii. A plastic chair. So akaniambia, "Pastor, why are you sitting on this chair?" Nikamwambia nafurahi. Nzuri sana. Akacheka kwa kaenda. So watoto wa praise ndio wanaimba. Was a young boy, was about 25 years. Nikamuuliza, "What happened?" Akasema baba yangu aliuawa, mama aliuawa. My sister died. I don't know who is at home. Na sijui kwetu ni wapi sasa. Nimekaa Uganda 6 years, ndio nikaja Kenya. Trailer nilileta. So nimekuja kanisani hapa, unafanya kazi gani? Nasaidia hawa watu wa carpenters, hawa hapa town hapa, kufagia hoteli, kubeba takataka kutupa, that's how I survive. Wewe ni Mnyarwanda, huna kitambulisho? Sina kitambulisho. Niko tunateseka pasi, lakini niombee. So just pray and left. Kaomba tu nikawacha. After 2 months, nilikuja kanisani, karani ananiita. Ananiambia, "Pastor, kuna viti hapa, nataka uviombee." Viti bwana, kama ile ya president. Viti viwili kama ya president. Viti safi bwana. Mbili. Ameleta kwa madhabahu. Karani wangu Levi kaniita akaniambia, hivi vitu nani ameleta hivi? Akaniambia Moses. Huyu ni Kipsha yeye. Kwani ametoa wapi pesa? Akaniambia, "Pastor, sijui." So mimi nika dedicate viti. Wakabeba wakaniwekea yangu na my wife. Tunakaa. But my head I was thinking, if this boy told me he's having a problem, ametoa pesa kutengeneza viti. So I told him after 2 Sundays nataka kwenda kwako. Tukatoka kanisani, sikuambia mshirika wote, mimi na bibi yangu kwa gari yangu. So we drove, tukaingia ndani. We went up to hii kona ya bridge inaitwa hapo. Yes, kuna huyu jamaa anaitwa Ludaba. Ludaba huyu mmoja alikuwa Leisure Lodge manager. Hoteli yake pale kuna njia ya kwenda kule ndani msituni. So nikamwambia twende, tukaenda. Na drive na bibi yangu. Tukaenda 5 kilometers ndani ya msitu. Nikamwambia, "Bwana Moses, huko hapa?" Ananiambia, "Pastor, huko ndo mimi nakaa. Twende." So I added another two. Ikawa sasa kuna 7 kilometers. Akaniambia, "Pastor, wacha gari yangu. Na tuna watu walevi wanaenda kitu." So pale Kisimambo tukaenda another 200 meters, nyumba ya matope, nyumba ya matope. Na iko makuti juu.
Na ni msituni. So watu wamekaa wanakunywa pombe mnazi, watu wanapiga kelele. So walipoona tukija wakaanza kutoroka. Yule mama mwenyewe Mkamba akaja, alipoona huyu kijana akaambia usitoroke, kuna huyu kijana namjua. So we entered pole pole mpaka kwa nyumba. Tulipoingia akatupia nyumba yake, alisongeza, unaona hii plywood, akasongeza plywood tukaingia ndani. Ndani iko na mkeka ile ambayo watu wameoshewa kuzika, mchafu. Hakuna kiti, hakuna hata stove, anapigia kuni. So me, I didn't care. I just said, hii ndio nyumba yako? Akaniambia ndio. Hey, my wife akasimama mara moja kuingia. Mimi nikaingia, nikaomba, nikakaa chini. Kamwambia sasa naweka hapa, tukakaa. Kaambia sasa hapa ndio unakaa. Akasema pastor, hapa ndio unakaa. Unaishi hapa? Akaniambia ndio pastor. Peke yako? Akasema ndio. Sasa unakula vipi? Natafuta vitu vya kula, nakula. Watu wakinisaidia kama mama zingine nakufanyia kazi, nalipa chakula. Na unakaa tu unalala hapa, nalala kwa nini tu pastor hapa chini. Lakini ile pesa ulinunua viti, ulitoa pesa. Akaniambia, I sacrificed my salary for 2 months. I sacrificed my salary for 2 months to make sure the pastor, my pastor, is comfortable in the church. Anakaa kwa kiti ambacho kinastahili, sio plastic ambayo inamfinya. Akakaa kwa simu. So you care for me. Na wale wakubwa wa kanisa, wale viongozi, masekretari wale nawapa pesa wanakula na mimi, hawakujali. I kept quiet. But nimwombea nikampa 2000 nikatoka. So I went home. Bibi yangu analia. Nikamwambia mama usilie, God will do something. So nikamwambia mama tunarudi tena kwa yule kijana. Mimi nilirudi nimenunua mattress, nimenunua kitanda na viti mbili. Nilikuwa na 5000 shillings, my wife akaniongezea ngapi? 5. Ikawa 10 tukampa. Moses saa hii as we speak amejenga nyumba yake Kiembeni, ameoa msichana Mkamba kwa harusi, amekuwa brought up na family member, family ya Njeri Mkamba ndiye amempa kitambulisho. Huyu bwana ana tuktuk 4 na matatu moja. Today you come to Mombasa, I tell you, this is the man who blessed me. You cannot believe it. Let me tell you, don't fear what you're going through. Usiwe na uoga yale unapitia. Usiwe na uoga na yale ambayo yanatendeka. Umeogopa mara nyingi kubisha kwa mlango wa Yesu. Umeogopa mara nyingi kugongea Yesu mwambie niko hapa. Umeogopa miaka nyingi kumwambia Yesu nishike mkono na angamia. Katika shida zile uko nayo, haijalishi ni shida za aina gani, iwe ni magonjwa, iwe ni pesa, iwe ni watoto, iwe ni ndoa, haijalishi Yesu. He has only one word. Can you call upon my name and I will rescue you and bless you. Simama tuombe.